Katika miezi mitatu tangu mlipuko wa Ebola uanze katika eneo la mashariki ya DRC, hofu imezidi kutanda, hasa wakati ambapo wanasiasa wanafanya kampeni zao kuelekea katika uchaguzi mkuu Disemba 23. Wanasema ni sawa na vita vya maneno kuwashawishi wapiga kura kuchukua tahadhari na kuamini maafisa wa afya, wakati ambapo idadi ya vifo kutokana na Ebola inazidi kuongezeka kufikia zaidi ya 400. Mwandishi wa Sauti ya Amerika Anita Powell ametuletea taarifa inayosomwa hapa na Sunday Shomari kutoka chumba chetu cha habari.
Muuguzi Gloria Mwamini Kahino anadhani Ebola ni jambo gumu kupambana nalo maishani. Gloria aliporejea nyumbani alijaribu kuwashawishi majirani zake kuchukua tahadhari kujilinda wenyewe dhidi ya virusi vya Ebola.
Majirani zangu hawakudhani ugonjwa huo upo. Wanadhani na kusema kuwa ni ushawishi wa kisiasa. Lakini waliponiona sasa wanaelewa, wanaamini kwamba ugonjwa huo upo.
Wakati ambapo hofu hiyo inazidi, uzushi nao unatanda kwamba Ebola sio kitu cha kweli, kwamba hiyo ni njia ya serikali kurubuni watu ambao katika historia wameshindwa kuamini utawala wa Kinshasa. Pia mratibu mwandamizi wa afya katika eneo hilo anasema kwamba udhibiti wa Ebola unaharibiwa na ukosefu wa usalama unaosababishwa na makundi ya kigaidi.
L'engagement communautaire est affaibli du
Kuhusisha wanajumuiya ni vigumu kwa sababu ya ukosefu wa usalama. Kuaminiana baina yetu na jumuiya kumedhoofishwa na ukosefu wa usalama.
Mgombea Tembo Siatama amesema swala la Ebola limeibuka katika kampeni zake. Anatoa wito kwa yeyote atakayemsikiliza kuamini wajibu wa serikali katika Ebola ambao hata yeye anaunga mkono.
La maladie est arrivée à un mauvais moment.
Ugonjwa umekuja wakati mbaya, wakati wa uchaguzi. Wanasiasa wanajipanga wenyewe, wanaanza kulifanya suala hili kuwa la kisiasa. Kwa mfano, ugonjwa huu umetengenezewa Kinshasa katika maabara moja na kuletwa hapa mashariki ili kutumaliza sisi.
Muuguzi Gloria anasema anasubiri kwa hamu kurejea kazini mara siku 42 zitakapomalizika, kipindi anachotakiwa kukaa kujiuguza. Anasema ilikuwa ni katika zahanati hii mwanamke mmoja alikuja kutoka mji jirani wa Beni na alifariki dunia. Aliniambukiza yeye na wenzake wengine. Anasema ana furaha bado anaishi akitembea na kuthibitisha kuwa Ebola inaweza kudhibitiwa. Sunday Shomari, Sauti ya Amerika.